Katika tukio lililovuta hisia za wengi duniani, kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki Papa Leo wa 14 ameripotiwa kutembelea msikiti mkubwa zaidi barani Afrika uliopo nchini Algeria, maarufu kama Jamia Aljazair. Ziara hiyo iliyofanyika Jumatatu ya tarehe 13 Aprili 2026 imeelezwa kuwa ni ishara ya kuendeleza maelewano ya kidini kati ya Uislamu na Wakristo, jambo ambalo limepokelewa kwa mitazamo tofauti, lakini pia kwa tahadhari kubwa ya heshima. Kilichogusa zaidi ya nyoyo za wengi ni namna Papa huyo alivyoonyesha unyenyekevu na kuheshimu taratibu za Kiislamu. Akiwa anaingia ndani ya msikiti huo, alivua viatu vyake kama ilivyo ada na kutembea peku ndani ya nyumba ibada, akionyesha wazi kuwa heshima haina dini bali na utu. Wapo waliosema hapo ndipo dunia inapopata tumaini, pale tofauti zinapokutana bila kugongana. Ikumbukwe msikiti wa Jamia Aljazair sio wa kawaida, ndio jengo kubwa zaidi lenye hadhi ya kipekee katika bara la Afrika. Msikiti huu ambao upo katika mji mkuu wa Algeria, Algiers, ulifunguliwa rasmi mwaka 2019 baada ya ujenzi wa miaka kadhaa. Aidha, msikiti huo pia inatajwa una uwezo wa kuchukua zaidi ya waumini 120,000 kwa pamoja ndani na nje ya eneo lake. Una mnara mrefu zaidi Afrika ukiwa na urefu wa takriban mita 265. Kwa mujibu wa takwimu nyingi za kimataifa, msikiti huu ndio msikiti mkubwa zaidi barani Afrika na ni miongoni mwa misikiti mikubwa duniani. Msikiti huu ambao uko chini ya usimamizi wa taasisi za dini za Algeria chini ya Wizara ya Masuala ya Dini huongozwa na maimamu walioteuliwa na serikali kwa mujibu wa utaratibu wa nchi hiyo. Ziara ya Papa ndani ya msikiti mkubwa kabisa Afrika si tukio la kawaida, huku wengi wakitazama ni kwamba ni ujumbe mzito kwa dunia, bado kuna nafasi ya kuishi kwa kuelewana licha ya tofauti za kidini. Abdullah Mashi, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.